Wote ambao wamefika, wale ambao wamefikia kukaa nyumbani, tunaombea Bwana wakaweza kupokea uponyaji wa haraka wale ambao ni wagonjwa. Na asubuhi ya leo Bwana, tunawakabidhi tu mikononi mwako, kila mmoja na mahitaji yake, ukutane pamoja na yeye. Asante Jehova, maana asubuhi ya leo hata mtumishi wako Reverend tunamkabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo, unamtumia na kumtunza na kumtenda mema. Asante ni kwa sababu unasiti tu kupanua mipaka yake kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, heshima na utukufu, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nadhani kwamba kila mmoja ameelewa na kusikia kila ambacho dada yetu Esther amesoma kuanzia mstari wa 33. Biblia inatuambia mfano wa mtu mmoja ambaye alikuwa ni mkulima. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu alifanya kazi katika shamba lake, akachukua nafasi yake, akalima shamba, akapanda mizabibu, akaiweka vizuri. Baada ya hiyo, bado aliendelea kufanya kazi. Alichukua akaweka fence vizuri, ili kwamba wanyama ama vitu vingine visikuja kuharibu mizabibu hii. Vile vile akachimba mahali pa kuweka kitu ama akikaa mahali ambapo anaweza weka watchman, kwamba akiketi mahali pale ataangalia shamba lote la mizabibu. Baada ya kufanya kazi hiyo yote, huyu mwenye shamba akaamua anataka kwenda safari. Bwana Yesu asifiwe. Basi akaona ni vizuri akodishie watu shamba lake la mzabibu, ili kwamba wakati ambapo atakuwa ako katika safari yake kule ambako ameenda, watakuwa wakifanya shughuli ya shambani kutunza mizabibu, na wakati ambapo mazao yatakuwa yameanza kuvunwa, atatumana ili kwamba akaweza kupata faida katika mizabibu ambayo alipanda. Akafanya shauri na moyo wake, akaita watu wakulima wale ambao walikuwa willing, akawauliza ni nani ambaye anahitaji nimwachie nafasi katika shamba hili la mizabibu. Wakakuja wapendwa kadhaa ambao walikubali, wakasema kwamba Bwana mwenye shamba, sisi tumekubali, tuko hapa, tutabaki tukingoja shamba lako, na wakati ambao mizabibu itafika vizuri, tukavuna mavuno, tutakupatia share yako. Basi mwenye shamba aliwapatia majukumu ya kutunza lile shamba na ile mizabibu. Yeye akaondoka akaenda safari yake kulingana na story ambayo imeandikwa hapa. Akaondoka akaenda. Akiwa kule hakukaa tu, alikuwa anahesabu miezi na masiku. Akajua huu ni mwezi wa kwanza, huu ni mwezi wa pili, na mizabibu yangu kufikia mwezi huu lazima imezaa ya kuvuna sasa. Kule alipokuwa akatuma watumishi wangapi? Watatu. Akaambia kwamba mwende mwangalie wale wajamaa ambao niliwachia shamba langu mizabibu yao, ili kwamba wakishavuna wawapatie faida iliyo ya kwangu mniletee. Cha kushangaza ni kwamba hawa jamaa walibadilisha mawazo, kumbe wakaona sasa hii jamaa ametuachia, sasa ameenda, this one hii ni yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipowatuma watumishi watatu, wakakuja wakasema kwamba bwana mkubwa mwenye shamba anasema kwamba yale mazao ambayo mmevuna katika ile shamba, basi mumpatie share ambayo ni ya kwake tumpelekee. Lakini kila ambacho walifanya, wakamchapa mwingine, mwingine wakamuumiza, mwingine wakamfurusha. So habari zilipofikia mwenye shamba kwamba wale ambao ulituma hawajafaulu kuwashawishi wale wajamaa ambao uliwachia shamba wakuletee faida ya kwako, Biblia inasema kwamba aliwatuma wengine wengi kidogo kuliko wale, lakini bado hawa jamaa hawakupatia chochote kurudisha mkubwa.
Sasa huyu jamaa akafikiria kwamba huenda hao wanafanya madharau kwa sababu wale ambao nawatuma ni wafanyakazi tu. Basi wache nimtume mtoto wangu ama mwanangu kwa kumzaa mimi mwenyewe, sababu wanamjua. Wakimwona wataheshimu na watapatiana faida ya kwangu kutokana na mizabibu ambayo wamevuna. Mwana wa huyu mkulima alipokuwa anakuja, jamaa wakamwona kwa mbali, akaanza kusemezana, kijana wa mdosi ndio wewe anakuja. Na sasa unajua nini? Huyu ndio atakuwa mrithi wa hii shamba, huyu ndio atakuwa mrithi wa hii mizabibu. Tufanye namna gani? Kamiti haraka haraka kidogo, sasa wewe unaona tufanye namna gani? Yeye akasema tuwapatie tu. Wewe unaona tufanye namna gani? Huyo jamaa tumkatasha. Mimi naona tumuue. Wakashauriana. Mtoto wa mkulima ule alipofika, ama kijana ule mkulima alipofika, kile ambacho walifanya, walimshika na kumuua. Sasa nataka wewe usimame katika hicho kiwango. Wewe ndiye mkulima, umepanda shamba lako, umegharamika, ulilima, ukapanda, ukapika fenzi vizuri, ukaweka mpaka na watchman wa kuangalia mizabibu isiharibike. Umepatia watu wangoje hiyo mizabibu ikishakuwa na kuvuna, wavune, mwanze kukaona faida. Sasa wewe ambaye ni sasa hivi, alafu wakutendee kama vile walitendea huyu mkulima, utafanya namna gani wewe sasa? Pastor Kileo, utafanyaje? Sasa ni wewe uko nyumbani, panda miwa vizuri, wakati miwa ilikuwa inaanza kuja hivi, ukaamua nataka niende niishi Busia kwa Kinanga Godfrey. Sasa ukiwa Busia umeachia watu shamba, kwa kungojea shamba, miwa ikikua wakate miwa mkawane faida. Then unatumana wafanyakazi, wanafukuza wengine wanawao. Kaka mwisho unasema wacha nitume Alvin. Alvin akikuja wanamshika. Hiyo ni mfano tunasema tano, mwezi wa tano. Haya, ni wangapi wamefungako tu tangu mwaka uanze? Maifunga. Asante, asante. Usinitangaze, usiseme tu, usiseme tu mkono. Asante sana. Mungu awabariki sana. Inamaanisha tangu mwaka huu uanze kuna wengine wajafunga. Okay, inaweza kuwa nimesema mwaka ukaona ni mbaya. Sawa. Mwezi wa 4 na mpaka mwezi wa 5 ngapi wamefungako? That's why mtu anaweza kaa hapo nyumbani akuja hapo kanisani. Ni Jumapili, naenda endelea kuna mambo ya kuandika maharagwe, ama labda kaa hapo tu nyumbani, hapo tu nyumbani. Kwa sababu mtu wa ndani ni weak. Haoni hata haja ya kuja kanisani, hana ile ushawishi ndani mwake, dhamira yake ishakufa. Hakuna kitu kinamsumbua. Leo ni Jumapili, siku ya ibada, sienda kanisani. Hakuna, dhamira ishakufa. Kwa sababu hata mtu wa ndani mwenyewe hayuko sasa, alikufa, alitoka, yeye hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuwa na nguvu katika safari ya wokovu, nataka nikuambie, jaribu uhesabu at least fungako tu ama ufasti tu kidogo, ama siku moja ama mbili ama tatu ama siku moja, utasikia umeanza kupata nguvu, utasikia kwamba ndani mwako umeanza kuamka, umeanza kuwa na uzima. Haleluya! Najua saa hii hatuna dhamira yoyote kwa sababu hatufungi na tuombe. Hatuna dhamira, yaani inaitwaje hiyo nini? Kwa sasa hiyo dhamira imekufa. Imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kufast kunafanya kwamba ile spirit ambayo iko ndani mwako inakuwa strong na inakusaidia kufanya uamuzi ambao ni mzuri katika maisha yako. Jambo ambalo ni la mwisho, kwa sababu ya text responsibility ya spiritual life ni repentance, kutubu.
You have to repent. Yaani hakuna mwenye haki hata mmoja. Sisi wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Basi tufanye nini? Tukae katika kutubu. Haleluya. Yaani kutubu ni kama sabuni, ni kama mtu ambaye uko na sabuni tayari, na sabuni ambayo anazungumzia ni damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Sabuni ambayo anazungumzia ni damu ya Yesu Kristo. Lazima uwe mtu wa kutubu kila wakati, sababu maisha ambayo tunaishi, kuna dhambi unatenda kwa kujua na kwa kutojua. Unaweza teleza tu kwa kutojua, na kuna mambo mengine unafanya kimakusudi kama unajua. Basi Mungu ni mwenye rehema sana, tubu naye atakusamehe, ili kwamba tukaweza kuendelea kuwa hai katika maisha yetu ya kiroho. Bure tusipotubu tunakufa kiroho, tunakuwa katika giza, mwangaza hayumo ndani mwetu tena. Haleluya! Kwa hiyo unajua, wakati ambapo umekosea mwenzako na umwende mwambie kwa please, naomba unisamehe, nimepitilisha, nimekwambia hivi ama nimefanya hivi ndivyo, atakusamehe. Na uombe msamaha kutoka ndani. Lakini kuna wengine ambao wanasema acha niende nimwambie anisamehe, acha nimwambie anisamehe, by the way, acha tu nimwambie nisamehe. Anakuja tu kuomba msamaha kwa sababu yani ndio mtengeneze uhusiano iendelee. Lakini msamaha ambao unatoka ndani unakusafisha, unakuwa pure ndani ya moyo wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati ambapo una repent, inafanya spirit yako inakuwa clean. Spiritually unakuwa mtu clean, hauna mawaa, hauna dhambi tena, hauna matoatoa, na vile vile inakufanya mtu wako wa ndani anakuwa renewed, anakuwa mpya tena kwa sababu ya kuomba msamaha. Haleluya. Utubu dhambi zako ili kwamba ukaweze kurejelea kuwa hai tena. Bure wakati ambapo unaacha dhambi zinatumu ndani mwako, zinachukua, wanasema zinachukua mimba, then zinazaa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kifo. Dhambi ambazo zimejaa na kukaa kwa muda mrefu zinasababisha kifo. Unaweza ukakosa kufa mwili huu, lakini spiritually wewe umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema kufa, mtu mwingine anafikiria tu kufa. Ah, mimi nimekuanga nikifanya dhambi, mbona sijakufa? Wewe umekufa spiritually, ndani yako umekufa, hakuna uhai tena ndani mwako. Lakini ukitaka urejelee kuwa hai, kuwa mtu mpya tena, hebu ukarepent, enda kwa Mungu, nyenyekea, mwambie nimekosa hili, nimetenda hili na hili, dhambi zingine nazijua, zingine sijui. Kwa hivyo Baba, naomba unisamehe. Yeye ni mwenye rehema nyingi na mwenye upendo na mwenye huruma, atakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Atakusamehe. Yeye ashikilie, Mungu si kama mwanadamu ashikilie grudge asema, ah, wewe vile ulifanya hii ukarudia ukarudia, sitakusamehe. Hapana, atakusamehe. Kwa hivyo hayo mambo matatu ambayo nimekwambia yanatusaidia ili kwamba sisi kuweza kuchukua majukumu ya maisha yetu ya kiroho: maombi, kufunga na kutubu. Inatusaidia ili kwamba maombi yetu ama maisha yetu ya kiroho yawe hai. Na hakuna vile utafika mbinguni, hakuna vile utafika kwa Baba kama maisha yako ya kiroho yamekufa, kwa sababu Mungu ni roho, na lazima maisha yako ya roho ya kiroho yawe hai ili kwamba ukakutana na Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko valuable, vitu ambavyo vya dhamana ndani mwako. Hivyo ndivyo vitu ambavyo shetani anataka. Anataka kuibie. Kwa sababu katika John 10:10 inasema kwamba kazi ya shetani ni kuja kuiba, kuua na kuharibu. Huenda asikuue wewe physical, but vitu ama valuable things ambazo ziko ndani mwako ataiba na haribu na auwe, then utabaki tu ni mkebe wa kawaida, mtu wa kawaida, mtu ambaye tofauti yako na mwenye hajaokoka hakuna. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika maisha ambayo tunaishi, ili kwamba kuweza kuweka maisha yetu ya kiroho hai na kuchukua responsibilities, tena vile vile kuna mambo mawili ambayo inakuwa inatufanya tunakuwa mfano mzuri. Jambo la kwanza, Biblia inasema kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu. Kwa sababu sisi ni chumvi ya ulimwengu, lazima tuwe ladha, tupendeze. Wakati ambapo mtu anakaa, watu wanasonga karibu na sisi, tuwe ladha, tusiwe machungu, tusiwe sisi ndio tunasababisha watu wanamkana Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile sisi ni taa ama ni mwanga wa ulimwengu. Wakati ambapo giza linatuona linafanya nini? Linatoroka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe mtu ambaye unapenda kutembea katika mambo ya giza. Giza giza, kidogo kidogo umejificha, kidogo kidogo umetokea pale, kidogo kidogo umepitia kwa miwa, kwa mahindi, hapo na pale. Kuwa mtu ambaye anatembea kwa mwanga. Wazi. Haleluya. Gladys angekuwa ni mtu wa kujificha ficha, angeambia pastor mahali anashiriki. Angeambia, pastor, siku hizi mimi nashindanga tu nyumbani, siendangi kanisa. Lakini kwa sababu anatembea katika mwanga, si ame mchungaji amefika. Mchungaji ndo atamwambia, ai, hapo dada mahali ambapo umeenda. Mungu alikuwa hapo kweli. Nimeona hapa. Hapo hapana. Ama atamwambia shikilia. Yuko Mungu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo sisi ni chumvi ya dunia hii ama ya ulimwengu. Na chumvi ikikosa ladha, basi Biblia inasema kwamba chumvi hiyo inapaswa kurushwa huko watu wakanyage kanyage. Mti ambao hauzai matunda, nasema shoka liko shinani, ili kwamba mti huo ukatwe, utupwe katika moto. Tangu uokoke mpaka sasa hivi, kuna jambo ambalo unaweza nyosha mkono ukasema tangu niokoke hii na hii na hii ndio nimefanyia Mungu. Kuna? Kama hakuna, jiulize wewe mwenyewe, nimemfanyia nini Mungu tangu niokoke? Haleluya. Saa hii tu akitokea aanze kuita majina, eti ni Mzire, sema Bwana Yesu niko, simama, simama. Tangu wokoke umenifanyia nini? Uko na confidence ya kusema nitamwambia Mungu hii na hii na hii, ama bado utaambia Mungu enda kwanza, nipambane, nifanyaka at least 1 2 ndio ukuje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye kitu ambacho kitaonyesha sisi ni tofauti na wale ambao wako kule nje. Nasisitiza jambo hili kwamba tufanye kitu ambacho kitatufanya sisi tuonyeshe, tuonekane tofauti na wale ambao wajamkiri Kristo. Yaani matendo yetu, mienendo yetu, tabia zetu, jinsi ambapo tunaongea, jinsi ambapo tuna interact na wenzetu, ionyeshe tofauti ili kwamba iwavutie wengi waje kwa Kristo. Lakini tukiendelea kukaa tu kama watu wa kawaida, then tutakaa tu hivyo, tutastuck tu hivyo, Kristo atarudi na itakuwa ni hasara kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri basi jitume tu kabisa, jitume kabisa kwa mambo ambayo nitakufanya, jitume ndani kabisa, kuliko kukaa kaa kwa fence Mguu mmoja iko huku, sasa unakaanga hivi, hauna faida huku, hauna faida huku. Sasa unaenda wapi? Basi anguka tu kwenye unataka, ama rudi tu kabisa, ambia Kristo, mimi niko hapa. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tusimame juu.